Barabara ilikuwa chafu mno kwa kweli, tulikuwa tunapata shida. Hata ukikaa kwenye gari unaenda Mtwara, masaa unayofika hayo sio mazuri, mashimo mashimo. Tutakuwa vizuri tu kama itakamilika, kwa kweli itakuwa vizuri na sisi tutajisikia raha.
Tunashukuru sana, tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutuletea huu mradi wa barabara. Kiukweli tulikuwa na changamoto nyingi sana za usafirishaji katika barabara hii. Kwa hiyo ukamilikaji wake hakika itakuwa imetusaidia sisi kwa mambo mengi sana. Kubwa ilikuwa kipindi cha masika, ilikuwa haipitiki kabisa. Yaani kutoka tu Tandahimba hadi Mtwara kilomita chache, lakini lilazimu tutembee hata masaa 6. Ila kwa namna tunavyoona hivi, nadhani hata masaa 2 hata lisali 1.5 itakuwa tumefika Mtwara.
Ujenzi wa barabara nafurahia sana, maana tulikuwa tunapata shida sana kutoka wilayani kwenda mkoani. Mpaka sasa hivi hatua iliyofikia sasa hivi tunafurahi sana. Tulikuwa tunapata shida sana masika. Kwa hiyo sasa hivi yani tunafurahia, maana muda ule tulikuwa tunatumia masaa 3 kwenda mkoani, ila sasa hivi naona tayari dalili zishapungua, unatumia saa 1.5 mpaka kukamilika barabara hii hata nusu saa tunatumia.
Barabara hii wote mnafahamu itaendelea kufungua sana mkoa wetu wa Mtwara. Ni kwamba inaunganisha wilaya zote ukitokea Mtwara, Tandahimba, Newala, Masasi na kisha baadaye inakwenda kuungana na ile barabara mpaka Nanyumbu na kuendelea. Ni barabara ya uchumi, wote tunaifahamu, itaenda kukuza uchumi wa eneo letu. Nitoe shukrani na pongezi kwa wenzetu TANROADS kwa usimamizi mzuri wanaoendelea nao, kwa sababu kazi kama unavyoona zinaendelea, lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya wamekuwa karibu sana na TANROADS, wamekuwa karibu sana na wakandarasi kuhakikisha changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza wanaziondoa. Lakini endelee nami kutoa wito vile vile kwa wananchi wetu, pamoja na kwamba hii barabara itasaidia moja kwa moja wananchi wetu kiuchumi, kijamii na shughuli mbalimbali, lakini niwaombe waendelee kutoa ushirikiano kwa makampuni haya, kwa viongozi kulinda mali zinazotumika katika utengenezaji wa barabara hii. Kuna masuala ya vifaa mbalimbali, wizi ule usiwepo, kuna mafuta, sijui kuna nini, vitu vingi huwa vinazungumzwa, na tunashukuru kwamba hatujasikiza hizo taarifa za upotevu. Kwa hiyo wananchi waendelee kuona kwamba barabara hii ni yao, vifaa vyote vinavyotengenezewa barabara hii ni vyao, ni kwa faida yao. Waendelee kushirikiana na kampuni, lakini TANROADS na serikali kuhakikisha wao wanakuwa walinzi wa miundombinu yote inayohusika katika.